Utakuwa na nguvu za Mungu kulingana na vile umekaa kwa nyumba ya Mungu. Kuna mtu mwingine hana haja na mambo ya Mungu, hata kanisa yake ni aende iname, afanye hivi, ambaye toka, atoke akifanya hivi, akifika hapo nje anavuta sigara mbili. Sasa hiyo ni maombi gani? Na ukipatana naye kwa umelewa, anasema kanisa yetu halijakatazwa ulevi. Mwingine anaingia kanisa amevaa vizuri, akitoka pale kanisa lingine iko pale karibu container, wakitoka wanaingia mahali kwa pombe hapo. Na wako hapo wameambiwa kujeni kanisa hapa tunakutafutia mzungu. Kuna wazee wajaoa wako kwa hii kanisa, kuna wako ng'ambo wanaoana. Kujeni tutawaconnect na wazungu. Sasa hiyo ni kanisa ama ni ndoto? Hiyo ni kama chama ya kwenda kutafuta wanaume na wanaume kwenda kutafuta wamama. Na mtu wako pale ako na gari. Wasichana wote wako pale, hakuna mwenye hana gari. Wengi wako na magari hapo. Na watu wamevaa miniskirt, wote wamevaa miniskirt. Na hapo ni uangalie, unaambiwa ufungue macho uone kama utaona mzungu mmoja. Ukiona mzungu haulizi kumuuliza, mzungu mmoja anauliza na watu 50, do you want to marry me? Do you want to marry me? Anaambiwa I'll marry you, no problem. Wacha nione. Na kuna madhabahu zingine ziko na maneno. Eti utafutiwe njia ya kwenda ng'ambo. Hii itakusaidia na nini? Si wacha Mungu wako akufungue njia yeye mwenyewe. Eti utafutiwe mwanaume, eti pale kuna wanaume wamekaa hawajaoa, unaweza enda uongee na moja. Eti kuna mwingine bwana yake alikufa, ako hapo, ukuje muongee na yeye akuoe. Mambo ya Mungu huwezi fanya ikawa personal. Haiwezekani hivyo. Mambo ya Mungu si Facebook, si Tinder, eh? TikTok. Eti TikTok unaweza enda hapo utafutiwe bibi. Sasa kanisa ikuwe kama TikTok? Haiwezekani. Ile ni roho. Kama ile roho haiko, haiko. Bwana Yesu asifiwe. Kama hiyo roho haiko, haiko. Kwa naongea na mke wangu na mwingine wanakimbianga naye asubuhi. Yule rafiki yake akaenda ile hiyo kanisa wazungu. Sasa Rasia alikuwa amesema kuna mzungu anakuja kumuoa. Nikamwambia mke wangu, kwani yule dadako rafiki yako hajaolewa? Akaniambia bado hajaolewa. Ameniambia sasa amepata mwingine ndiye anakuja. Anataka akimbie asilimu sababu wazungu hawataki watu wamenona. Sasa mke wangu yeye anafanya kazi mazoezi asubuhi akae vizuri. Akue tu hapo sawa, sababu Mungu amemponya. Huyo mwingine naye anataka asilimu sababu amepata nani? Mzungu. Nikamuuliza na mzungu alienda wapi yule mwenye alikuwa ameambiwa atakuja. Sasa ameenda pale, hiyo ndio kanisa yake, yeye anaenda hapo anaangalia wazungu. Unaona mzungu pale anazunguka hivi, anaambia mzungu, can I have your number? I will talk to you about some business. Anachukua namba. Mzungu anarudi ng'ambo, mzungu anamwambia nitakuja, nitakuoa. Mzungu anaenda ananyamaza, akikaa anatafuta mwingine. Kuna wazungu pale hata Asha ni mzungu. Bwana Yesu apewe sifa. Madhabahu haiwezi kuwa hivyo. Ndoa hazifanywi hivyo. Hivyo hakuna ndoa inaenda hivyo. Na hakuna madhabahu ambayo ni ya TikTok. TikTok hiyo si madhabahu. Ama Facebook hiyo si madhabahu. Kuna roho ya ndoa. Ukipata roho ya ndoa unaolewa na unaishi kwa ndoa yako. Hiyo Mungu akupatie kwa jina la Yesu. Lakini si kuzunguka ukiambiwa oh, eti umenona sana punguza kilo. Sasa unakimbia kutoka asubuhi mpaka jioni. Namuuliza na kukimbia anakimbia, ananiambia hapana. Anakimbia dakika mbili tatu anaanza kukaa chini, anaanza kuhema na kutapika. Mzungu anakuja, mzungu anakuja, anapata nimenona bado. Mungu awapee hekima. Si Mungu awapee hekima kwa jina la Yesu. Sihubiri vibaya, lakini nataka uelewe hivi. Kuna kitu Ambacho ni spiritual. Mambo ambayo ni spiritual hauwezi tafuta physically. Kuna kitu mtu anaelewa? Mambo ambayo ni spiritual hauwezi tafuta nini? Physically. Mambo ambayo ni ya kiroho hauwezi tafuta kimwili. Wewe bibi yako amekuacha, bibi ameenda. Alafu sasa unaona mahali utaenda eti ni mahali kuna kanisa wazungu, utafuta mke mwingine pale, utatafuta huyo ataenda, utaleta mwingine ataenda, sababu haujamalizana na roho. Roho hujamalizana nayo. Ile roho bado hujamalizana nayo. Na mahali kwenye unaenda hawana hiyo nguvu. Hiyo roho haiko hapo. Hiyo roho haiko hapo. Hata nimemwona babangu akisema kuna watu watafukuza. Kuna watu wameenda hapo hawa gospel cleaner wameenda, wengine wanasema sijui ameanza kuoa huko, amesema wanawafukuza wote. Si mliona akisema? Si amesema wanawafukuza? Sababu huyo mtu alienda hapo afanye nini? Si asome neno la Mungu, ajifunze akuwe pastor. Sasa wewe umekuja hapo ukuwe pastor, alafu umebadilika, hata hujamaliza miezi mitatu umebadilika. Umepata mshirika amekuja kwa kanisa, umechukua, unamuoa na hizo nyumba pastor ndiye amewapea mkae. Unataka mkae na huyo mtu hapo? Inawezekana hivyo? Hiyo ndiyo ilikupeleka huko. Hiyo ndiyo ilikupeleka huko. Si huko umeenda usome mambo ya Mungu. Umefika aje miezi 2 umebadilika? Eti nimepata msichana mzuri, sasa unaambia msichana kuja tukae na wewe pale, tuoane, tuongee na pastor. Hiyo ni confusion. Na hiyo roho ishindwe kwa jina la Yesu. Hii ni madhabahu yetu na mpaka tutailinda. Mpaka hii madhabahu itakuwa vizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Haiwezi haribika tukiwa hata kama tuko mbali hatuwezi kubali. Praise the name of the Lord. Hii ni madhabahu ya heshima na madhabahu ya ndoa za heshima. Kwa sababu ya muda na tuchukue ushuhuda ya mwisho tu.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Mimi naitwa Karo ama Mama Gift kwa wale wanijui.
Amen.
So natoa ushuhuda yangu ni mrefu kidogo, lakini sitasema yote.
Aya, fupisha kwa haraka.
Nilikuwa mgonjwa, shida ilikuwa imeanza ile ya damu. Nikaenda, nilikuwa nimeeleza hiyo, nikaenda hospitali nikaambiwa nilazwe, lakini nikaambia Mungu haijafika hapo.
Ukaambiwa ulazwe.
Ilikuwa niongezewe damu, nilikuwa chini kabisa. Lakini nikaambia tu mume wangu hapana, hiyo kitanda sitaenda. Nilikaa kwa kiketi mpaka asubuhi bila damu yeyote, bila dawa.
Yeah?
Si kuongezwa. Nikaambia hata hiyo kitanda yenye wanasema niende siendi, tukae tu hapa.
Wamekupeleka kwa hospitali wakasema huna damu, mpaka upewe dawa na uongezwe damu, na wewe ukasema hiyo siwezi kubali.
Sina damu. Damu. Nilimwambia hapana, nilikaa kwa kiketi mpaka asubuhi. Hapo rifaro tu.
Auongezwe damu na dawa upewi.
Na saa hiyo natetemeka, nasikia baridi, lakini niko na ile imani yangu, najua mahali huwa naendanga.
Unajua mahali unaendanga hapa, unajua ile madhabahu yako,
Nikasema Mungu hapa. Nikasema hapo tu ndio itanitetea. Sijaongezwa damu juzi, last week nimerudi damu iko sawa, inaongeza.
damu inaongeza yenyewe.
Yenyewe.
Mwambie hiyo damu iongezeke zaidi. Oh, nakumbuka huyo dada nilikuwa naongea juu yake. Sasa ushuhuda yako nilikuwa nimepeana nikihubiri, fupisha kwa haraka.
Ushuhuda nilikuja ikiwa meza ya Bwana ya juzi, nikakuja nikatumia. Sasa nilikuwa na bleed tena, na nikaambia Mungu tena, damu ilikuwa wamesema kidogo tena ndio ina bleed. Nikaenda nika bleed siku 12, lakini vile meza ya Bwana ilianza nikakuja tena, hiyo ikaisha. Nilienda nikakaa siku 2 ikaisha mpaka ikaisha.
So bleeding mpaka wa sasa, mwambieni apone. Mwambie roho ya bleeding ishindwe kwa jina la Yesu. Mwambie kupitia madhabahu upone kwa jina la Yesu. Kuna mtu angependa kumwombea uponyaji huyu? Si Mungu aliponya yule mke wangu na watu wengine wengi hapa bleeding. Hata wewe mwambie upone. Hakuna bleeding juu yako kwa jina la Yesu. Amen.
Mwenye nilikuja naye wakati meza ya Bwana ikiwa hapa ya juzi, alikuwa na shida pia ya tumbo, anasikia anasema nguvu inaniishia, ndoto mbaya. Nikaambia tuende tu na uamini Mungu, pale ni kuamini tu utapona. So amekaa siku 2 pia ananiambia ile kitu nilikuwa nasikia kwa tumbo kutapika hiyo hakuna, nimepona. Haya, yeye alipona.
Alipona mwenye ulileta. Alikuwa na shida
Shida ya tumbo
na nini ingine?
na kusikia
Ongea tu. Mtengenezee.
alikuwa nasikia hello.
Hello.
Yes. Alikuwa nasikia kama na kizunguzungu, mara sijui nini tumbo. So nashukuru Mungu.
Amen.
By the way, nafurahia Mungu amenitoa mbali. Juzi uliniombea ile ndoto ilikuwa mbaya, Pastor.
Gani?
Nimelala hizo siku mbili juzi tukiwa uliniombea.
Wewe ulisema ulikuwa na ndoto zinafanyaje?
Nilikuwa naonyesha watu walikufa, dadangu mwenye alikufa, tunaongea naye, tunalisha naye watoto. Vile uliombea juzi, nimelala.
Haujaona hizo ndoto tena?
Sijaona mpaka nilihama bedroom.
Eh?
Nilihama bedroom, Pastor, nilikuwa nalala sitting kwa kiketi. Na si ati nilale.
Kwa nini? Sababu ukilala wanakuja.
Yes.
Sasa unajua kuhama si shida. Hata ukihama uende city, na hata ukihama nyumba,
Hata nikihama bado si ilikuwa inanisumbua, silali, naweka tu
ukienda kwa kitanda unaona ndio huyo dadako hapo.
kabisa.
Haya.
Sijakuwa na amani karibu mwezi kabisa, na nisijifunike
Mpaka inabidi uhame hapo. Mtu mwenye alikufa
wote na wenye ninawajua hao wote
wanakuongelesha. Mtu yote mwenye alikufa huyo ndiye anakuja.
anakuja.
Hata hujalala unaanza kuwaona.
Pastor, nimepitia, lakini juzi tu umeniombea, nimelala siku mbili. Hata leo ni karibu nichelewe, nikasema hapana, tena usingizi sinipende, nimelala pastor.
Unalala vizuri.
Saa hii nalala.
Simpigie Bwana Yesu makofi kwa huo ushuhuda. Mwambie apokee uponyaji, apone mwili, apone mishipa. Hakuna damu yake kumwagika na hizo ndo shindwa katika jina la Uzuri wa hii madhabahu ni ya kwamba iko na nguvu. Kama mtu anaweza hama sababu ya ndoto na akija hapa ziondoke, si huyu Mungu ni mzuri sana? Sinabarikiwe kwa jina la Yesu. Kwa sababu ya masaa, wacha tujiunganishe na madhabahu. Nataka uende kwa madhabahu, itishe ile chochote ambacho unahitaji. Wewe ambaye unahitaji uponyaji, itisha kupitia madhabahu. Mwambie Mungu, hii madhabahu hii ndio nahitaji. Naomba ya kwamba ukanipe kwa jina la Yesu. Kwa hivyo tutaenda kwa haraka kidogo, nataka tujiunganishe na madhabahu. Hakikisha unajiunganisha na madhabahu ukitoka mahali hapa, na chochote ambacho unahitaji tunapoenda kwa madhabahu haya. Hiyo miujiza yote si sababu ya jambo lingine, ni kwa sababu ya nguvu ya hii madhabahu. Nasikia mwanangu amesema miaka kutoka 2008 mpaka sasa ni miaka mingi. Watoto wake waliambiwa, utaweka vizuri. Watoto wake waliambiwa baba yenu alikufa zamani, na waliamini alikufa sababu babake mdogo alizikwa pia, na walijua majishi na wakajua majishi ni ya baba yao. Lakini baada ya hiyo miaka yote, leo Mungu amemkumbuka na Mungu amemfungulia njia. Naamini ya kwamba kuna mtu aliye mahali hapo unaenda kujiunganisha naye madhabahu, na chochote ambacho unahitaji kwa hii madhabahu, hiyo roho ambayo inakutesa sana, tunapoenda kwa madhabahu haya, kujiunganisha na madhabahu, ambie Mungu kuna roho fulani ambayo imetutesa, hiyo roho nataka ishindwe kwa jina la Yesu, iondoke. Jiunganisha na madhabahu, aidha ni sacrifice ya kuondoa hiyo roho, ujiunganishe na hii madhabahu na uvunje hiyo roho ambayo inakutesa kwa njia fulani ambayo unaelewa. Naamini Mungu kwamba atatenda juu yenu. Nataka niombee hizi bahasha kwa haraka kidogo, tujiunganishe na madhabahu. Inua mikono yako juu, elekeza hapa. Kwa jina la Yesu tunaombea bahasha hizi. Tazama wale watumishi, ni kipindi kingine wamekuja kwako kujiunganisha na madhabahu yako. Kumbuka kila mmoja na mahitaji yake. Ulisema ya kwamba itafika siku utamkumbuka yule mtu. Ulisema ya kwamba itafika siku na utamkumbuka mtumishi wako Musa, utampea ndoa ya heshima, hata ndugu zake na dada zake, watu wanaomjua wakisimama kinyume na yeye, ukisema utamtetea sababu unamjua. Yeye hawezi akaongea, lakini ulisema ya kwamba wewe ndiye mdomo wake, utamtetea. Tazama mtumishi wako aliyekuja kwa hii madhabahu leo anajiunganisha na hii madhabahu, naomba ukamtetee kwa jina la Yesu.
Asiye na ndoa ukamfungulie njia za ndoa. Asiye na kazi mfungulie njia za kazi. Anayekuja kwa hii madhabahu kujiunganisha kwa sababu ya kazi yake, kazi yake ibarikiwe. Yule ambaye anakuja na 10%, fungua njia za kazi yake, linda kazi yake, mupe promotion kwa kazi yake. Yote ambaye anakuja kwa sababu ya biashara, biashara yake na ibarikiwe. Yote ambaye anakuja kwa njia tofauti tofauti, kumbuka kila mmoja wao na mahitaji yao tofauti. Nena na roho zao wanapojiunganisha na hii madhabahu, wabarikiwe, wabarikiwe na hii madhabahu. Na ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini, tunasema amen. Asante, twende kwa haraka kidogo. Nadhani bahasha za sacrifice pia ziko hapo. Kama ni sacrifice, chukua hiyo ya sacrifice. Kama ni 10%, chukua hiyo ingine, andika tu 10% ama promotion ama protection kwa kazi yako. Kwa wale ambao wanatumia namba za simu, tutaenda kwa haraka kidogo. Akaunti yetu ndio hizo. Tutajenga hapa vizuri, Mungu atatusaidia. Tutakamilisha kujenga mahali pale, ndio tujenge madhabahu. Kwa hivyo namba zetu ndio zile. Twende kwa madhabahu kwa haraka kidogo. Hakikisha ukienda kwa nyumba ya Mungu wako, ukienda kule, usikubali mawazo yako ya kuchanganye ama ya kutoe kwa ile nguvu ama ya kunyime ile kibali. Lazimisha mwili wako na mawazo yako kupokea kutoka kwa Mungu, sio kulingana na mawazo yako, lakini kulingana na ile roho, ndiposa uweze kupokea kwa hiyo roho. Ukichukua hiyo bahasha, pia andika majina zako na namba yako ya simu. Jambo lingine pia, tunapoenda kwa madhabahu, ni kwa wale ambao wanataka kutusaidia kujenga mahali hapa. Wiki ijayo Mungu akitusaidia, tutaendelea kupanua hapa, tutaendelea kupanua mahali pale. Kwa hivyo kwako wewe ambaye unasema nitanunua mabati za kuongeza mahali pale, hata kama ni moja, hata kama ni mbili, utatuma tu kwa hizo namba zetu, kwa hiyo paybill. Kama ni ujenzi, ulikuwa umeambia Mungu nitajenga nyumba yako na hukukamilisha, na ungependa kuendelea kukamilisha ama kuongezea kujenga nyumba ya Mungu, naye Mungu akajenge pia yako, utatumia hizo namba zetu za paybill, utatuma hapo. Ukishamaliza kutuma, utakuja utamwona mtumishi wa Mungu achukue majina zako, na kama umebeba cash utakuja pia utamwona baadaye Pastor Isaac hapa kama ni ujenzi. Kwa hivyo twende kwa madhabahu kwa haraka kidogo, hakikisha umejifikisha kwa madhabahu. Amini Mungu wa hii madhabahu, na Mungu wa hii madhabahu atende mema kwako. Kwa hivyo kwa haraka kidogo twende kwa madhabahu. Amen. Tuongoze kwa wimbo moja tu ndio tumalizie. Amen.
Yesu ni yule yule jana hata leo, milele habadiliki. Yesu ni yule yule, Yesu ni yule yule jana hata leo, milele habadiliki. Yesu ni yule yule, Yesu
Yule yule.
jana hata leo, Yesu ni yule yule, jana hata leo, milele habadiliki. Yesu ni yule yule, Yesu
Yesu ni yule yule,
Baba
hata leo milele habadiliki. Yesu ni yule yule, Yesu ni yule yule, jana hata leo milele habadiliki.
Yesu Yesu Yesu
Yesu ni yule yule.
Anapoahidi anatenda, anapokuinua inua, Yesu ni yule yule, jana hata leo. Yesu ni yule yule, jana hata leo, milele habadiliki. Yesu ni yule yule, Yesu
Yesu ni yule yule, jana hata leo milele habadiliki.
Yesu
Yesu ni yule yule, Yesu ni
Oh Yesu